My friend, wewe ulipanga mapinduzi, Wakenya wakakufa. Wewe ukakuja ukaangaisha Mheshimiwa Kibaki. Ile kazi angefanya mkeka, choo, sijui nini, muda ikapotea. Ndio huyo umekuja ukadanganyana pale kwa Jubilee, Big Four ikapotea, BBI sijui nini, ukora, tukaingia kwa madeni. Saa hizi ndio huyu wewe unapanga maafa, unapanga fujo, unapanga Wakenya waharibu mali, ati kwa sababu wewe umeshindwa. Ulishindwa, umeshindwa, utashindwa. Sasa jipange kutoka hapo. Ama namna gani? Yes, because my competitor is an anarchist. He caused mayhem and death in a coup in 1982. He came, brought a lot of confusion in the government of President Kibaki. Mara mkeka, mara choo, mara sijui nini, akapoteza muda mwingi. You came confused, Uhuru Kenyatta, Big Four got lost. We ended up in BBI, we ended up in debt. Today, you are sponsoring anarchy with your sponsor and a handshake brother so that you can enslave this country. I want to promise that you will not succeed again. Tumeelewana jameni? They will not succeed. Kwa sababu sisi tumechanuka hata na sisi. Na Wakenya wanajua shida yao kubwa, wanajua in the next 2 months hawawezi kuongea hii mambo ya unga. So ndio unaona wako na haraka sana, wanasema huyu mtu tukiwacha yeye for 2 months hatutampata tena. Ndio unaona anapanga maandamano sijui leo, kesho, kesho kutwa, kwa sababu wanataka ati kuchukua nafasi hii. Mimi nataka niwaambie hii mpango tumepanga vizuri,